Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadar Rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo nawaletea aya. Aya hizi ukimsomea mtu aliyefanyiwa sihiri, aliyefanyiwa uchawi, ama aliyeingiwa na jini, ama aliyefanyiwa hasadi, basi wallahi lazim maradhi yake yatapona, ama jini huyo ataondoka, ama hasadi ama sihiri hiyo itatoka ndani ya dakika 5. Ndani ya dakika 5. Wekea nukta hapo. Nitakuelekeza namna gani unafanya na namna gani unamsomea mtu ambaye kapatwa na hasadi, kapatwa na sihiri, ama ameingiwa na jini. Wallahi lazimu ukichukua utaratibu nitakayokuelekeza na ukasoma kwa mpangilio huo, dakika 5 hizi hapa nakwambia hiyo hali itakamuondoka katika mwili wake. Ndugu zangu, Qur'ani ni shifaa, Qur'ani ni ponyo. Ila mara nyingi watu wengi kwenye hii Qur'ani huwa tunapita juu juu tu, tunapita juu juu, huwa hatuzami kuangalia siri zilizomo na faida mbalimbali zinazopatikana ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fahal min mudakkir, ya kwamba tumeifanya hii Qur'ani kwa nyepesi ili waje wafundishike na Qur'ani. Sasa Mungu anauliza, anasema fahal min mudakkir, basi leo nani ambaye anafundishika na Qur'ani? Zina faida nyingi nyingi sana. Na laiti sisi wanadamu kama tungesimama katika njia iliyokuwa sawa sawa, wallahi ladhimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetustarehesha kwanza hapa hapa duniani, kama vile alivyosema wa alla wistaqamu ala tariqa, lau wanadamu angesimama katika imani ya sawasawa, la asqainahum ma'an ghadaka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetunyeshesha maji matamu. Lakini sisi mara nyingi tumeidharau na kuiacha hii Qur'ani. Sasa leo walilahi alhamdu, nataka niende nikakupe hizi faida. Hizi faida ni muhimu, zizingatie, zikamate ili uifanyie kazi. Pengine inawezekana hali hiyo ikamkuta jamaa yako ama ikakukuta wewe mwenyewe, basi unaweza ukajisaidia kwa namna moja ama nyingine. Na kama ndo jamaa yako imemkuta hali kama hiyo, basi unaweza ukamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Na nitakuelekeza njia mbili za kufanya katika aya hizi ambazo leo nakwenda kueleza. Nitakuelekeza njia mbili ambazo unaweza kutumia kwa mtu mwenye mazingira na hali kama hiyo, kwa mtu aliyefanyiwa hasadi, kwa mtu aliyepigwa sihiri bi maana uchawi, au kwa mtu ambaye ameingiwa na jini katika mwili wake na anamsumbua. Kuna watu wallahi lazimu wanasumbuliwa sana na mashaitani. Yaani mtu kichwa mara kwa mara kinamuuma. Yaani anaweza kashinda mchana vizuri, ikifika jioni basi kichwa kinamuuma bila sababu. Mwingine muda mwingine kifua kinakuwa kizito, yani kifua kinajaa kinakuwa kizito. Muda mwingine miguu hii inakuwa mizito, yani mpaka kutembea anashindwa, miguu kwa mizito. Wallahi leo nakupa aya hizi, nenda kazifanyie kazi, wallahi sihiri inaondoka ndani ya dakika 5 hizi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wachawi ni watu wabaya sana shekhi. Wachawi ni watu wabaya sana. Na mchawi yeyote hawezi kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa mchawi. Na hata haya mashaitani, haya majini haya, Mwenyezi Mungu ameyaumba haya kwa malengo maalum ya kufanya ibada za Allah, lakini baadhi yao wamewaasi Allah, ndio wao ambao wanaingia katika vichwa vya watu, wanakwenda kuwasumbua watu. Sasa leo nitakupa hizi aya mbili, nenda kazitumie inshallah, na nenda kazifanye kama vile ambavyo nitakavyokuwa nimekuelekeza. Njia ya mwanzo kabisa ambayo unaweza kuitumia, mkaribie yule mgonjwa ambaye anayesumbuliwa na sihiri, maana uchawi, ama anayesumbuliwa na hasadi, ama aliyepatwa na jini. Utamsogelea karibu alafu baada ya hapo Hapo samahani, baada ya hapo mkaribie sikio lake la upande wa kulia, mkaribie sikio lake la upande wa kulia. Ukishafika sikio la upande wa kulia, soma aya hii ifuatayo, na nataka nikusomee neno moja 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 moja. Nafanya hivi ili wale ambao wasiojua kusoma wasiweze kuziandika, hata kwa lugha ya Kiswahili waweze kuziandika, itawasaidia sana. Kwa nasoma moja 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 uje uyashike. Utasoma aya hii inayosema yakadu albarqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlam alayhim qamu walau shaa Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Nairudia kwa mara pili aya hiyo inayosema yakadu albarqu yakhtaf absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlam alayhim qamu walau shaa Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Narudia mara pili tena, mara tatu aya hiyo. Yakadu albarqu yakhtaf absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlama alayhim qamu walau shaa Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hii utamsomea kwenye sikio lake la kulia, kwenye sikio lake la kulia. Narudia kwa mara pili tena. Yakadu albarqu yakhtaf absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlamu alayhim qamu walau shaa Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hiyo aya utaisoma katika sikio lake la kulia. Baada ya kumaliza kumsomea aya hiyo, utamsomea aya zifuatazo inayosema: wasafati safa fazajirati zajra fataliyati dhikra inna ilahakum alwahid rabbu samawati wal ard wama bainahuma wa rabbul mashariq inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib wahfidhan min kulli shaytanin marid. Narudia tena kwa mara ya pili. Wasafati safa fazajirati zajra fataliyati dhikra inna ilahakum alwahid rabbu samawati wal ard wama bainahuma wa rabbul mashariq inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin alkawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid. Hii utaisoma kwenye sikio lake la upande wa kulia. Kwa hiyo hii ya kwanza unasoma upande wa sikio la kulia na ya pili unaisoma katika upande wa sikio lake la kulia. Hii ni njia ya kwanza unaweza ukamsomea. Na hii ya kwanza utairudia mara 19. Utairudia yakadul barqu utairudia mara 19, na hii waswafati safa utarudia mara 19. Utasoma mara ya kwanza, utasoma mara pili, utasoma mara tatu, utarudia mara 19, na hii waswafati utasoma mara 19. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, unaweza ukayachukua maji haya ya kawaida, na ukiyapata ya mvua itakuwa ni bora zaidi. Unasoma visomo vyote katika maji hayo, unasomea aya hizi na utasomea kama katika maji 19 na 19. Ukijumlisha hapo 19 na 19, ukijumlisha hapo unapata kama 20, kama 28, kitu kama hicho. Kama kitu kama hicho. Kwa hiyo utasomea kwa idadi hiyo, alafu baada ya hapo utampa ule mgonjwa anywe na mengine umwagie kichwani. Yani chukua hii 19 na hii 19, alafu jumlisha, je, unapata ngapi? Baada hapo idadi yake ile ndiyo utakuwa unayasomea hayo maji. Utayasomea kwa idadi hiyo ya mara hizo ambazo umezipata. Baada ya hapo sasa maji hayo utatumia kumwagia ule kichwani na mengine mpe maji hayo atumie kuyanywa. Tena yawe mengi, ikiwezekana hata kama itakuwa lita 5, Mengine mwagie kichwani, alafu yeye atakayekunywa basi ajitahidi angalau apate lita hii moja, ayanywe maji hayo. Wallahi, ukimaliza kumfanyia hivyo dakika 5 nyingi, dakika 5 nyingi, utamwona anatoka jasho, utamwona na toka jasho lingi sana, na muda huo anakuwa yuko vizuri. Na hata kama utaamua njia ya pili kwa ajili ya kumsomea tu katika masikio yake, utaona hali yake inabadilika baada wewe kumsomea. Isipokuwa tu kipindi kile unapomsomea kuwe na watu wanaume wenye nguvu waweze kumshika vizuri, maana utapokuwa unamsomea pale hali itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo mkamate, alafu wewe ndio utakuwa unamsomea katika mazingira kama hayo ambayo tumeyaeleza. Wallahi, hiyo hali itakapoondoka kwa muda wa dakika takriban 5 mpaka 6, hiyo hali itakuwa imeondoka katika mwili wake. Hii ni kwa mtu ambaye alifanyiwa sihiri ama aliingiwa na jini ama alifanyiwa hasadi. Unaweza ukamsaidia kwa njia hiyo ambayo tumeielekeza hapo muda si mrefu inshallah. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na darasa zetu. Cha msingi ukiangalia video zetu hizi usiache kusubscribe ili mradi uweze kupata mada mbalimbali ambazo kwamba itakuwa tunazileta katika darasa zetu hizi, na inshallah ikiwezekana video kama hizi kushare kwa watu wengine, ili faida hizi na watu wengine waweze kuzipata kwa namna moja ama nyingine. Leo tumekuletea utaratibu ambao unaweza ukamfanyia mtu ambaye aliyefanyiwa sihiri na hiyo hali ikaondoka ndani ya dakika 5 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo njia ya kufanya maji ya mvua ukiyakosa, basi maji haya ya kawaida, ama kumsomea katika ile hali ya kawaida, bi maana katika sikio lake la upande wa kulia, sikio lake la upande wa kulia ukasoma, na baada hapo mazingira yanakwenda vizuri. Lakini inapendeza kama utakuwa mtu anajua zaidi, basi aanze kwanza kuisoma Suratul Baqara, afikisha baada hapo aende kusoma katika utaratibu ambao tumeuelekeza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.